Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuelekee nchini Tanzania sasa, ambapo ndege wavamizi aina ya kwelea zaidi ya milioni 5 wameuawa katika msako mkali nchini humo. Mamlaka imesema katika taarifa iliyoripotiwa kwenye vyombo vya habari vya ndani kwamba ndege hao walikuwa wamevamia zaidi ya ekari 1,000 za mashamba ya mpunga katika mkoa wa Manyara kaskazini mwa nchi na kusababisha hasara kubwa. Kwa mujibu wa taarifa nchini humo, maafisa walitumia ndege zisizo na rubani kwa siku 4 kuwanyunyizia makundi ya ndege hao vitu vya kuwaua. Kulingana na mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, ndege hao wavamizi walikuwa na uwezo wa kuharibu zaidi ya tani 50,000 za mazao ya chakula kila siku. Ndege aina ya kwelea mara nyingi huharibu nafaka kama mchele na ngano. Mnamo mwaka 2021, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO lilikadiria kuwa mazao yenye thamani ya dola milioni 50 yanapotea kutokana na ndege hao kila mwaka, wengi wao wakiwa ni Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara. Ndege hao pia wameathiri vibaya mazao. Basi kwa mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo, tuungane na mwandishi wa BBC Tanzania Alfred Lasteck anayejiunga nasi kutoka studio zetu Dar es Salaam. Lasteck, kwanza swali ambalo kila mtu anajiuliza, ndege hawa ni hatari kiasi gani?
Roncliffe, ndege hawa ni hatari sana kwa mujibu wa wataalam. Ni ndege ambao huvamia kwa mamia na maelfu katika mashamba haswa ya vyakula na huharibu eneo kubwa na huwezi kuvuna chochote. Kwa hiyo wamekuwa wakivamia mashamba kama ya mpunga, mashamba ya ngano, na hili limekuwa ni pigo kubwa kwa wakulima.
Je, kulikuwa hakuna njia nyingine yoyote isipokuwa kuchukua hatua hii ya kuwaua?
Wanasema wataalam kwamba ndege hawa hawana njia nyingine ya kuwadhibiti, kwa sababu ukiangalia wakulima huwa wanafanya jitihada za kuweka kengele, kurusha mawe na hata kupiga kelele wakati mwingine, lakini huwa sio suluhu ya kuweza kuwakimbiza ndege hawa ambao huja kwa mamilioni, saa nyingine kwa maelfu, na ushambulia sehemu moja na kuhakikisha wanamaliza kila kitu. Kwa hiyo njia pekee huwa ni kungojea neema ya mamlaka na serikali kuweza kuleta ndege hizi bila rubani kuweza kuja kumwaga kemikali ambazo zinaweza kuwaua.
Ni maeneo gani ambayo yalikuwa yameathirika zaidi na ndege hawa?
Kwa mwaka huu eneo haswa lilokuwa limeathirika ni katika maeneo ya mkoa wa Manyara kaskazini mwa Tanzania, ambapo baadhi ya mashamba ya mpunga yaliweza kuvamiwa na ndege hawa na kuweza kudhurika, na kwa kiasi kikubwa wanasema kwamba ndani ya siku 4 waliweza kudhibiti madhara ambayo yangeweza kuleta hasara kubwa kwa wakulima, lakini pia mwishoni ingeweza kuleta pia uhaba wa chakula kwa siku za mbeleni.
Naam, kuna baadhi ya wanaharakati wa mazingira Lasteck ambao wana wasiwasi kuhusu dawa iliyotumika kuua, kwa sababu ni dawa inayonyunyizwa na pia inaangukia yale mashamba na wanahisi kwamba huenda ikawa na athari.
Wanasema hivyo, na taasisi ambayo inahusika katika udhibiti wa ndege hawa vamizi pamoja na wadudu vamizi wanasema kwamba wanafuata vigezo na vipimo maalum vya kemikali ambazo zimewekwa kimataifa kwa ajili ya kudhibiti wadudu wa maana wanaovamia na baadhi ya ndege ambao wanakuwa na uharibifu mkubwa kwenye mazao. Kwa hiyo wamekuwa wakitumia viuatilifu ambavyo vimethibitishwa na vina ubora ambao hauwezi kuleta madhara kwa mazao mengine au kwa watu au kwa walaji wa yale mazao ambapo unakuta zile kemikali zinakuwa zinadondokea.
Naam, shukran sana Alfred Lasteck kwa tathmini hiyo ya kina. Asante sana kwa hilo.